Sasa nitawaeleza matukio ambayo yamenitokea mimi moja kwa moja ili muelewe ya kwamba imani ya jeshi la polisi hata kwangu najitahidi sana na namwomba Mungu niendelee kuwaamini kwa sababu nawapenda rank and file polisi wale wa kiwango cha wasiokuwa na cheo. Wengi marafiki zangu tuna chat nao mtandaoni. Tatizo lipo kwenye uongozi hapa, tusiharibu heshima ya jeshi la polisi. Sasa mimi nitawaeleza. Mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo, na sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja kwa kila jambo moja ambalo linihusu mimi. La kwanza, mwaka 2010 mimi nilivamiwa na majambazi wenye silaha nikiishi Bahari Beach, zaidi ya 15 wakavamia, wakaingia kwenye eneo la nyumba, wakampiga risasi mbwa, msaidizi wangu akakimbia, mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, nikaweka likitanda likubwa pale. Wakasema amekimbilia ndani. Walipiga risasi ule mlango wa mninga. Hawezi kuamini. Mimi nimeenda range, najua SMG maana yake nini. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi, akanipiga piga pale, piga piga. Sasa nilikuwa sijavaa shati, nimevaa suruali yangu moja ya jeans imechanika chanika, so wakadhani kwa sababu silikuwa nimezima taa, kwa wakadhani huenda.